Wa bodaboda wa kwanza yeye alikuwa ametangulia mbele, alikuwa amebeba mchomo watu wawili, mama mtu na mtoto mtu, akabidi asimame. Na yule wa pili akasimama, akamwambia, akaja akauliza, nyinyi mnaelekea wapi? Tukasikia mzozano hivyo na hivyo, kuvutana kuvutana, akatoa kisu akamchoma mama mtu yule, mama na yule binti yule, akampiga kisu cha kwanza, cha pili. Baada ya kuruka kwenye pikipiki, ikabidi nini, yule binti akimbie. Kukimbia akawa ameshachoma kisu, ndo akaja akadondokea hapo.
Tukio kama hili kibinafsi, nikiwa kama mama, kwanza nimesikitika kwa sababu tukio kama hilo limetokea. Inasemekana kwamba aliyefanya tukio kama hilo ni mkwe ambaye ni mume wa mtoto wake.
Jeruhi wa kwanza, yeye majeruhi aliwahi kutangulia kufika hospitali na kwenye mida ya saa kama saa 1 kasoro hivi. Yeye mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na yuko wodini anaendelea na matibabu. Na kwa upande wa ambaye anaaminika ni mama yake mzazi, naye pia anaitwa Zainabu Abasi kwenye umri wa miaka 50-60 hivi, lakini amefariki dunia na mwili upo mochwari. Na kwa daktari aliyempokea ni kwamba alikuwa amechomwa visu kifuani.
Ni kweli kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la mauaji ambalo limetokea tarehe 4 mwezi huu siku ya leo asubuhi saa 12:30 katika mtaa Mrenda, kata Ipuli ya manispaa ya Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Zainabu Abdallah, huyu ana umri wa miaka 55, kabila yake Mzaramo, ni mjasiriamali na mkazi wa mtaa Mrenda, aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye maeneo ya kifuani na upande wa titi la kulia, na aliyemchoma kisu ni mkwe wake ambaye amemuua mtoto wake, anaitwa Shabani Juma, ambaye ni mume wa binti yake anayeitwa Aisha Ramadhani. Hii ni wivu wa mapenzi, na awali mtuhumiwa huyu alikuwa akimtuhumu mama mkwe wake kuwa akivuruga na ndoa yake na mtoto wake. Hivyo kulikuwa na mgogoro wa takribani mwezi mmoja uliopita, na leo binti akiwa anategemea kusafiri kuelekea Kigoma, ndipo huyu mtuhumiwa ambaye anafanya shughuli ya udereva wa bodaboda alikwenda pale nyumbani na kuanza kumshambulia mama mkwe pamoja na mke wake. Hii imepelekea kifo cha huyu mama na mke wake amejeruhiwa na anaendelea na matibabu. Mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hili alikimbia, lakini jitihada kubwa za makachero zinaendelea kuhakikisha kwamba anapatikana na kuchukuliwa hatua za kisheria. Makachero wako kazini, tunaamini tutampata sio muda mrefu.